Habari hii ni Dar24 Magazeti. Asubuhi ya leo upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Hii ni Machi 9, 2017. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema: ajiua baada ya viroba vyake kukamatwa. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Ubakaji ndani ya ndoa sasa utungiwe sheria, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Waziri Nape azungumza asema nitamlinda mwekezaji EFM, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari zilizopewa uzito zinasema Lissu amtunishia misuli Mwakyembe, asema hakuna mamlaka yeyote kisheria na kikanuni itakayozuia, asisitiza ana ubavu kutetea mawakili. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Makonda aota mbawa siku ya wanawake duniani, pia siku ya wanawake da. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Mfanyabiashara wa viroba adaiwa kujiua kwa risasi, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Mwananchi, habari zilizopo uzito zinasema siri ya serikali kutikisa taasisi zake yafichuka. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Lissu ambana RPC Ilala kizimbani, pia ni habari katika ukurasa wa 5. Matukio 11 ya kushangaza nchini yaliyoukumba mkoa wa Mbeya, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Mfanyabiashara aliyekamatwa na viroba ajiua kwa risasi, pia ni habari katika ukurasa wa 6. Mahakama Kuu Dar ya mwamuru Dr. Mahanga akamatwe haraka, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopo uzito zinasema kilichotokea tajiri kujilipua risasi kikatili, ni milionea mmiliki gala la viroba, mkopo mamilioni wahusishwa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Mvua ya Kisarawe ilivyozua balaa Dar, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Bei vyakula vinywaji sasa ya paa kufuru, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopo uzito zinasema mtoto asimulia alivyobakwa na watu watano, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Mvua ya ua ya bomoa nyumba Dar, nayo ni habari katika ukurasa wa 5. Mwigulu amaliza mgomo wa maziko Bagamoyo, pia ni habari katika ukurasa wa 27. Mfanyabiashara wa viroba ajiua Dodoma, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopo uzito zinasema Makonda awa gumzo Dar es Salaam, atoa salamu kali na nzito kuhusu dawa za kulevya, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Maafande watatu waendelea kusota, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Mfanyabiashara maarufu ajipiga risasi Dodoma, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Waliotimuliwa CCM Arusha warejeshwa, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari zilizopo uzito zinasema likizo ya Makonda miezi miwili Afrika Kusini. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. CCM yamwacha Kikwete mpweke, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Lissu asema Rais Shein aletwe Kisutu, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Wanaharakati waijia juu serikali, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Askofu Chimeledia awasha moto Anglikana, nayo ni habari katika ukurasa wa 18. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nakusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com, lakini pia unapata habari zetu kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa Dar24 News, to follow Instagram na Twitter kwa Dar24 News, lakini pia Facebook page tunapatikana kwa Dar24. Bila kusahau kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadhamini wetu SMS Mtandao, ambao wao ndio wawezeshaji wakuu wa kipindi hiki kuruka kila siku asubuhi. SMS Mtandao, uza zaidi, nufaika zaidi. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.
Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.